Kuna kitu mimi hapa nimejifunza, nilitaraji ni share nanyi watoto, mashehe na kina mama kule. Unajua muda fulani watu walio katika meza hii kuu nao naye walikuwa watoto, na kwa sababu ya ushehe waliokuwa nao inaonekana pia walikuwa watoto wa madrasa, na miongoni mwa watoto hao ni mimi pia Hamdani. Ndivyo alivyowahi kuwatazama watu na ndivyo walivyotazama watu na wazazi wao miaka 40 iliyopita. Kwa yule ambaye hivi sasa labda ana miaka 30 na kadhaa, miaka 50, miaka 20 iliyopita, kuna mtazamo wa jicho la mzazi kwa mtoto wake, na alikuwa na matarajio fulani katika maisha yake. Ni wazazi wachache ambao hivi sasa wakiona watoto wao kama hawa mashehe, watoto wao, wazazi wao bado wapo hai, wakiwaona katika mionekano hii, wameendelea kutengeneza furaha katika nyoyo zao. Lakini wapo ambao wazazi katika miaka mingi iliyopita walipokuwa na watoto kama hawa, walikuwa pia na matarajio yao, sivyo na vile ambavyo walivyoyakuta sasa. Hao wamepokea maumivu makubwa sana. Ni kitu gani ambacho nilitaraji katika dakika 7 hizi au 8 tujifunze sote kwa pamoja? Kina mama kule, kina baba, mashehe, watoto wenyewe. Arja shay'un fil insan alkhuluqul hasan, kwamba kama kuna kitu kinachotarajiwa zaidi kwa mwanadamu yoyote mumuonaye, basi ni maadili yaliyokuwa mema. Ijapo yupo anayetaraji fedha kwa sababu ana watoto, yupo anayetaraji kusifiwa kwa sababu ana watoto, yupo anayetaraji kuonekana kwamba yeye ni mwamba kwa sababu kafanya uhodari mkubwa mpaka kupitia mgongo wake umepatikana watoto 20. Lakini kama kuna kitu ambacho kwamba hicho kinatarajiwa zaidi na wanadamu kupitia watoto wao, ni kule mbele kuwakuta wakiwa na maadili mema. Bilmithali yattadhihu almaqali, kwa kupitia mifano wakati mwingine maneno yanakuwa wazi. Hebu turudi katika Dar es Salaam yetu hii. Yule ambaye kwamba sasa hivi mwanawe ni katika wale jamaa wanaosinzia pembeni ya vituo vya daladala, na ukimgusa wakati mwingine anadai umempoteza kwenye sistimu yake, au umemuondosha sehemu kubwa aliyokuwa nayo, au umemvua mamlaka ambaye aliyapata wakati huo amesinzia. Na kuna mwingine hudai sasa kwamba nilikuwa Marekani, kwa hiyo anaona umemrudisha Tanzania katika hicho kituo chake. Ni wale ambao maarufu jina linaitwa teja, wapo wa kike wa kiume. Wakati wa msimu wa watoto wao ni lazima ukimuona uongeze fikra. Mzazi wake wakati anampokea kule Muhimbili, Amana, Mwananyamala au Temeke hospitali, mzazi wake ile siku ya kwanza kwenda pale hospitali na akiwatangazia watu, na kidume mwenzangu, simba wangu, na mwingine akitangaza nimepata mama, yani kapata mtoto wa kike au wa kiume. Hiyo siku ilikuwa na furaha sana, na hata akimbeba na kumrusharusha na kuwaambia wenzie wamshikie anaenda kisimani mama, hakuwahi kutamka kwamba nishikieni kiteja changu au nishikieni teja langu. Lakini siku na wakati zilipobadilika, alikutana na mtu ambaye hivi sasa hata kumkaribisha ndani anaingia wasiwasi, kwa sababu situli haitosalimika, dressing table haitosalimika, kabati halitosalimika. Lakini kwa yule mtoto ambaye ujio wake alitengeneza furaha, lakini uwepo wake ukawa ni sehemu ya masumbufu, na hata tukashuhudia baadhi ya wazazi kupanda kwa sukari yake, kuzidi kwa presha yake, mwingine hata kuharibikiwa na kutanuka kwa moyo wake kulisababishwa na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo, kwa nini nililete hili kwenye uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika siku kadhaa Za miaka na karne kadhaa iliyopita, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa mtoto. Ndio maana hii yaitwa maulid, ni masdar mimi, ni walad, na baba yake alikuwa ni walid, na mama yake alihesabika ni walida, na yeye akawa ndiye mtoto mwenyewe. Lakini mtoto yule, hebu jaalia angalikuwa ni wa kwangu au wa kwako, na wakati mwingine hata ile nisba tu ya kumkaribia Mtume swalla salama ingekuheshimisha, kama alivyoandika mmoja katika wanachuoni, wa kam abi kad ala bibni dhura sharaf kama kad ala bi rasulillahi adinanu, kwamba wazazi wangapi waliwahi kupata heshima, waliwahi kupata utukufu. Mtoto akiwa mwema bwana, wakati mwingine hata kujinasibisha naye unajinasibisha kwa ukaribu. Hapa kama kuna mtu shangazi yake rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, lazima ushangazi huo autaje hapa meza kuu, yule bwana shangazi yangu yule. Hata kijicho chetu na sisi tunamtazama kama ni mtu ambaye aliyekaribiana na mtu mwenye heshima. Lakini zamani pia mama yetu alikuwa mtoto, lakini leo tizama kwamba familia yake ina nisba ya kumtaja kwa sababu hadi anafikia utu uzima ana jambo ambalo kwenye jamii linamletea heshima. Akasema huyu msemaji kwamba wazazi wangapi waliwahi kupata heshima kwa kupitia mtoto ambaye mwenye utukufu, kama vile ambavyo ilivyopata sharafu familia ya Abadinan kupitia uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati unamsherehekea mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya Maulid, kana kwamba unakumbushwa thamani ya mtoto. Na hapo ulikumbuke kwanza, wanasema neno la kifalsafa linalosema kwamba mana albaqaa takallubu shams. Ukiona mtoto kazaliwa bado kinanyonya, mnakibeba, kinatambaa, kinaanza kusimama dede, usije ukahukumu kwamba hivyo ndivyo alivyo. Kuna neno la kifalsafa linasema kwamba mana albaqaa takallubu shams, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika hali moja, kule kugeuka geuka kwa jua. Yani maadamu jua linachomoza, jua laelekea kuzama, ulimwengu vitu vyake huwa havibaki katika hali moja. Hawa tunaowaona mbele ndio watu wa high table wa baadaye, na wao waonao kwenye high table, maadamu jua linachomoza na kuzama, asitaji Sheikh Tanimu atataja tutakuwa wapi, ila mimi Hamlani naweza nikasema wa 100 mbele sipo, nitakuwa kaburini, kwa sababu mana albaqaa taqallubu shamsi, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika ulimwengu katika hali moja, yani utoto hautaendelea kubaki.